Hatimaye mrembo Zuchu afutwa machozi na shabiki yake. We mwenyewe unaelewa kwamba wakiwa watu wengi sana wanakusema, wanakunyoshea wewe kidole kwa ubaya, wanakucrush kila siku, alafu akatokea tu mmoja wa kukaa upande wako, wa kukusifia, wa kukupongeza, unaona ile namna ambavyo unajisikia. Sijui ni kwa nini Zuchu mpaka sasa hajamjibu huyu binti ambaye amejikuta akimshushia sifa nyingi sana Zuchu. Na ukijaribu kusoma ule waraka ambao ameuandika na nitakusomea hapa, unaona kabisa mdada alivyojimaliza na kumpa sifa nzuri ambazo kwa kweli ukijaribu kumtafsiri Zuchu ama ukijaribu kumdefine Zuchu, hata wewe kwa kutokuwa na chuki kabisa, kwa moyo mweupe utavisema vile vile ambavyo amevisema huyu mwanadada. Licha ya kwamba wengi wanamcrush Zuchu kwamba hana muonekano wa kuwa na Diamond Platnumz, yani ni vile ambavyo yuko namba moja tu, hana boobs, hana wowowo, lakini pia hajafanya surgery yoyote mpaka sasa, hata tu kujikwatua uso wake ama kupaka mavitu mengi mengi, kwa maana ya kwamba si mtu wa makeup sana, labda kuwe na issue muhimu ama maalum yeye kupaka makeup, lakini pia si mtu ambaye amejichubua, yuko natural vile vile. Na ukijaribu kumtazama Zuchu kwa upande mwingine, kwa namna fulani kucha zake kama sio hina basi ziko hivyo hivyo plain na wala hafugi kucha, mrembo huyu wa Kizanzibari wa Kiislamu. Sasa leo hii bana, kuna mwanadada ambaye amefunguka juu ya Zuchu, na hiyo yote ni katika posti mpya za Zuchu. Leo hii Zuchu ameachia picha mpya. Of course ni picha mpya tunaweza tukasema machoni pa watu wengi, licha ya kwamba nyingine ama nguo nyingine pengine umeshawahi kumuona akiwa amevaa, lakini picha za namna hii haujawahi kuziona. Na hata yeye pia anasema amezikuta tu kwenye gallery yake kwa siku ya leo, akaamua kutuonyesha hizo picha ama akaamua kutupostia hizo picha. Ameandika, found these on my gallery so here you go. Unaona ni kwamba ameziona hizo picha tu kwenye gallery yake, kwa hiyo ameamua kuziposti. Na hapo ndipo comment nyingi sana zikamiminika, ikiwa ni siku moja tu imepita tangu waja waanze bana kumtafuta Zuchu, kumtagi Zuchu, kumtafuta huko na huko, kumchokoza chokoza tu ili mradi aseme lolote kuhusiana na Diamond Platnumz kupigwa mabusu kule Italia na warembo wawili tofauti. Sasa wengi sana wakawa wanamwambia Zuchu, jamani yuko wapi? Hebu mshikilieni huko asije akavunja magari this time. So last time aliweza kuvunja vunja vitu pale, akafanya vurugu kwa Diamond Platnumz, akabeba mabegi yake akaondoka. Lakini sasa hivi anaweza akavunja hata magari jamani, hebu mshikeni vizuri. Lakini sicho ambacho kimetokea. Zuchu wa watu wala hajalichukulia hilo jambo kama vile ambavyo wengi wamedhani kwamba atalichukulia. Yuko simple na bado anaendelea kufanya kazi zake, lakini pia kuposti picha zake, na hajaandika maneno yoyote yale mabaya kumhusu Diamond Platnumz ama kuhusiana na hilo tukio. Badala yake akaja hapa kuposti hizi picha ambazo watu wamekuja kucomment, akiwemo huyu mwanadada anayeitwa Sister P. Yeye alikuja kuweka comment yake hapa akimwombea sana Zuchu, lakini akimsifu kwa maana kwamba amekuwa akiwafunza watu hasa wadada kwa namna moja ama nyingine bila yeye Zuchu kujua. Sasa ni kitu gani ambacho kimeandikwa hapa kwenye hizi posti za Zuchu? Of course kuna huyu hapa Frida Mane, yeye aliandika tu it's girl eating, yani akamsifu pale Zuchu. Zuchu akamwambia learning from you bo, yani anamwambia Frida kwamba mimi najifunza kutoka kwako, yani hata ya mavazi nini hivi unavyoniona hapa, kuna baadhi ya vitu najifunza kwako kutoka Frida, kutoka kwako Frida, unaelewa. Lakini sasa kuna huyu mwingine anaitwa Sister P, yeye akaandika ujumbe mzito kwenda kwa Zuchu kutokana na hizi picha. Ameandika, namuombea sana kwa Mungu huyu dada, yani amwezeshe na ampe maisha marefu, maana ni mtu ambaye anatufunza maisha wasichana wengi wa Kitanzania pasipo kujua kuwa tunafunzwa na yeye. Mi binafsi napenda sana lifestyle ya Zuchu, naipenda mno, hana makuu, sio mtu wa drama, hautasikia sijui kaenda kuweka kitu feki, kufanya surgery ya shape, sijui makalio na kubusti matiti. Kwa kifupi yuko natural, na ambao wanaweka madude feki bado anawapiga chini, still anapendwa yeye na msanii mkubwa Tanzania. Hii inatufunza wadada kuwa tunatakiwa tujue tofauti kati ya kutamaniwa na kupendwa. Zuchu kapendwa, hajatamaniwa jamani, yaani hajafeki kitu na kamteka mwanaume na wanaume kaja, mwanaume kaja. Mungu awape maisha marefu wawili hawa. Sijui umeuelewa huu ujumbe mzito. Yaani yeye amemwombea Zuchu kwa Mungu aweze kumpa maisha marefu, kwa sababu ni mtu ambaye ni kama maisha yake ni lesson kwa watu.
Bila watu kujua kwamba wanafunzwa ama kuna baadhi ya vitu wanatakiwa kuviiga kwa Zuchu na sio kumcriticize kila siku. Lakini binafsi anasema anapenda sana lifestyle ya Zuchu. Anaipenda sana kwa sababu Zuchu yuko simple, hana makuu, sio mtu wa drama. Na ni kweli kabisa, yani Zuchu si mtu wa drama, yani wala kumuonaona tu ana visa visa fulani huko mitandaoni ni nadra sana. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba ni mtu ambaye hana drama, hautosikia sijui kaenda wapi kufanya surgery na mambo mengine kama haya. Kiufupi yuko natural, na hata wale wanawake ambao wameweka madude feki anawapiga chini. Sasa hapa amemzungumzia Zari, amemzungumzia Tanasha, amemzungumzia na Hamisa Mobetto. Hao wote ni maex wa Diamond Platnumz ambao kwa sasa ukijaribu kuona muonekano wao kwa sasa na zamani walivyokuwa ni vitu viwili tofauti. Kuona wao wameenda kujibadilisha, kama Tanasha hajaficha, lakini vile vile Zari anakuambia lazima mtu ujiweke vizuri, lazima ujiupdate. Kwa hiyo ni kama amekiri kufanya surgery. Hamisa Mobetto ndo alikana kusema kwamba hajawahi kufanya surgery, ila Tanasha pamoja na Zari wao ni kweli. Kwa hiyo anasema yani hata wale pia yeye bibia amewapiga chini kabisa. Anapendwa yeye licha ya unachuro wake, licha ya kutokwenda kutengeneza mashepu na nini, bado yeye anapendwa na msanii mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii inatufunza wadada tunatakiwa tujue utofauti kati ya kutamaniwa na kupendwa. Yani Zuchu yeye hajatamaniwa na Diamond Platnumz bali amependwa. Yani amependwa, ni Diamond amempenda Zuchu jinsi alivyo. Jinsi alivyo hivyo hivyo, yani hapendi Diamond mambo makuu. Kwa sababu Zuchu hajafeki kitu chochote na kamteka mwanaume, na mwanaume kweli katulia. Yani katulia tuli, yeye akaombea tu maisha marefu. Wengi sana wamereply kwenye hii text na wameappreciate namna ambavyo huyu Sister P alivyojimaliza kwa Zuchu. Kwa hiyo hizo zote ni kongole kwenda kwake Zuchu. Zuchu jamani, maisha yake yamekuwa ni fundisho kwa wengi bila ya yeye kujua. Ama leo hii amepewa sifa hizo. Sijui kama wale mahaters watakuwa na hali gani kwa muda huu. Lakini mwingine hapa wengi sana walicomment bana kumfagilia ama kumsifia ama kupendezwa na hizi picha ambazo yeye Zuchu mwenyewe ameziposti. Huyu aliandika dada Zuhura, mwingine aliandika cutie, mwingine aliandika mama Simba, huyu ameandika fundi wa muziki, mwingine anasema Zuchu ni mmoja, huyu anasema wenye hela wa kula vizuri, Zuchu Zuchu Zuchu. Huyu anasema wewe dada lini utajiposti tukuone, unaona. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment hapa, wameweka makopa makopa nini. Huyu ameandika hapa my boo, my queen, sing you brings me peace and comfort, my superstar. Lakini mwingine hapa aliandika release new album mami, tunahitaji mziki mzuri, here we go international. Zuchu ameahidi pia kutoa albamu yake siku za hivi karibuni, kwa ngoja tuendelee kuona. Huyu anasema napenda sana lipstick unavyopaka Zuchu. Mwingine akasema mwenye hukupaka makeup we anajua kwenda na rangi yako. Lakini anasema Zuchu napenda sana ile nyimbo yako. Jamani, mambo hayo. Wanasema Zuchu keeps on going on my queen, destined child, let no man born of human destroy your happiness. Kwa hiyo ipo hivi jamani, wengi sana wameweza kucomment hapa, lakini kubwa zaidi ni huyo mwanadada aliyejimaliza kwa Zuchu hapa, akimsifu Zuchu na akiendelea kumwombea maisha marefu na akifurahishwa na lifestyle ama akipenda lifestyle ya Zuchu ya kuwa ni mtu ambaye hana makuu ya kujikwatua, sijui kufanya surgery, sijui kutengeneza hiki, kufanya hiki, kufanya hiki, yani vitu ambavyo Zuchu yeye binafsi hana kabisa. Lakini huyu pia amependa namna ambavyo Zuchu yuko hivyo very simple. Nawe pia unamsupport ama unamuunga mkono huyu Sister P kwa hivi ambavyo amemwambia Zuchu, kwa hivi ambavyo anakoshwa na Zuchu kwa namna lifestyle yake, na kuwapiga chini wengine wote ambao wamefanya surgery, lakini bado tunamuona Zuchu yupo na Diamond Platnumz, ama Diamond Platnumz amempenda Zuchu vile ambavyo alivyo. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kubaki.